Mtazamaji wa Global TV, siku ya leo na furaha sana kwa sababu nimeamka na nguvu na namshukuru Mungu kama hivyo. Naitwa Catherine Kahabi. You can call me CK. Wow, siku ya leo nahitaji kufua mtazamaji. Na kama unavyojua, ili ufue lazima uwe na mahitaji mengi. Nahitaji maji, nahitaji ndoo ama mabeseni, lakini pia nahitaji sabuni itakayoniwezesha kutakatisha kile ambacho nahitaji kukifua. Alright, mkono wangu wa kulia nina vijana wangu watatu ambao tayari kila mmoja kajipanga na bidhaa yake ama sabuni yake, maji yake, ili kila mtu aweze kufua na kuonesha mbwembwe ama kuonesha kwamba kile kitu anachokiamini kinaweza kikafanya vizuri zaidi kwa kung'arisha kile anachokifua. Mambo nzuri, unaitwa nani?
Poa dada, habari yako? Mimi naitwa Christopher Barua.
Wow, Christopher Barua.
Yeah.
Yaani barua ambayo tunaandikia watu ama
Hata ukipenda unaweza ukaita hiyo hiyo barua. Lakini yenye ujumbe mzuri.
yenye ujumbe mzuri, sio mbaya.
Yeah.
Okay, umeshika taulo bila shaka.
Yeah, hili ni taulo langu.
Na bila shaka unataka kufua.
Nataka kufua ndio kama unavyoona nimeshajiandaa tayari.
Umejiandaaje? Sabuni yako ikoje?
Ninatumia sabuni yangu ya kipande, ni sabuni ya kawaida kabisa ambayo ninaiamini toka muda mrefu natumia hii sabuni ya kipande. Na kutumia hii sabuni ya kipande huwa natumia kufulia maji yoyote yale, iwe ya chumvi, yasiwe ya chumvi, sabuni yangu inaning'arishia tu nguo zangu.
Uhakika?
Na uhakika na ninachokiongea kwa kuwa sidhani kama kuna ambaye atanishtua na sabuni yake nyingine hata nikata akanishawishi nikaacha sabuni yangu ya kipande ambayo sidhani.
Kwa hiyo hakuna atakaye kushtua leo. Okay,
Sijajua, sidhani kama kunaweza kutokea sabuni nzuri mpaka ikanishawishi nikaacha sabuni yangu ambayo natumia.
okay, mtazamaji, tumemsikia kila mtu anavutia kwake. Hebu tuende kwa bidada hapa naye nimsikie. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa mzima. Naitwa Irene Seti.
Irene Seti.
Natumia sabuni inaitwa All Purpose kutoka Emina.
Kutoka Emina. Kwa unaamini itashinda zote?
Kabisa yani. Yani itashinda, inafua vizuri kabisa.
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 Okay, mtazamaji, bado ninaenda. Hebu tuende kwa kijana huyu, unaitwa nani?
Naitwa Amani Vincent.
Okay, na wewe umejipangaje?
Nimejipanga kufua taulo.
Taulo. Na sabuni yako ya unga.
Yes. Tumia sabuni ya unga. Yes.
Unaiamini kwamba itafanya vizuri kuliko za wengine?
Ya, naiamini sabuni yangu ya unga ni sabuni bora na imara zaidi. Na nimetumia kwa muda mrefu sana.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hakuna atakaye kubabaisha siku ya leo.
Na sidhani maana sabuni yangu ya unga hii inakubalika katika jamii nzima. Unaona? Na pia inang'arisha vizuri nguo, haibagui maji yawe ya chumvi ambayo hayana chumvi. Of course ni nzuri kama lote yani.
Na ina povu kama lote. Okay. Mtazamaji, tumekwisha wasikia kila mmoja anavutia upande wake kwamba anaamini kile alichonacho na ambacho anakitumia kwa siku zote. Sasa kazi kwangu na kwako wewe, tutazame mwisho wa siku tuone kile kilicho bora zaidi.
Simchezee chatu we. Chatu we. Yaani enzi hizo eti vijana wanasema zilipendwa. Zilipendwa, nyimbo zinapendwa, sio zilipendwa bwana.
Sabuni kama inaweka mabonge bonge.
Ah, hapana, hii si unajua sabuni ya unga. Yeah.
Na hilo taulo linaonekana upande linang'aa, upande haling'ai.
Ah, hapana, si ndo nimeanza kufua saa hizi dada. Kwa hiyo sabuni yangu ya unga hii sabuni bora kabisa, ambayo ni sabuni inang'arisha, inaondoa makovu, madoa yote ya nguo zote nyeupe.
Hapa ndo naanza kufua.
Okay, kwa hiyo unafanyaje?
Hii sabuni yani unatumia sabuni kidogo tu. Mina kama hivi. Hainipi shida kwenye kufua, haichubui mikono. Kidogo tu. Povu kama lote. Ya mambo kama hivyo unavyoona. Kitu chochote kile kuendelea tena sijui kuweka manini nini wala. Sabuni hii inatosha.
Sasa kaka hapa vipi? Mbona kwako povu sio kama hili?
Yani dada, wewe acha tu kwa kweli. Nimesugua nguo mpaka mikono inaniuma. Hivi sasa hivi kucha zangu hizi zinauma kwa kweli. Lakini naona kama imetakatakata kidogo. Lakini nafikiri endelea kunipa muda. Endelea kunipa muda.
Niendelee kukupa muda. Ngoja niende huko. Vipi hapa? Sio kama hilo. Yaani na kunihakikishia kote jamani, vipi tena?
Dada, Taratibu, mambo mazuri yanahitaji haraka.
Kwa hiyo nikuache uendelee kusugua.
Sabuni yangu ya nipe muda kidogo. Dakika chache sasa utaona mambo yamependeza.
Mtazamaji, hayo ni maneno kutoka kwao. Wanasema niendelee kuwapa muda ili waendelee kusugua, mwisho wa siku tutaona taulo la nani limeng'ara vizuri kabisa. Na mtazamaji, unavyoona nadhani sasa hivi ndo ule muda mwafaka umefika ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu. Sasa hivi kila mmoja anaonekana amemaliza kufua, na hebu kila mtu akunjue vizuri, akunjue vizuri, akunjue vizuri. Yes, kila mtu akunjue vizuri kabisa. Yaani naona kama maajabu, sielewi elewi vipi tena hapa.
Maajabu yakoje labda? Maana sijakuelewa.
Maana angalia rangi zina.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe sielewi kwa kweli.
Lakini si awali ulisema kwamba sabuni yako naiamini.
Yaani ninaiamini sabuni yangu, natoka muda mrefu natumia hii dadangu. Lakini cha ajabu cha kushangaza siwezi kuelewa, naona sijajua huyu dada ametumia sabuni gani mpaka taulo lake linaonekana kitu ambacho yani mwenyewe kimenistajabisha kwa kweli.
Hebu mwambie unatumia sabuni gani?
Tumia All Purpose kutoka Emina.
Olo? Olo?
All Purpose kutoka Emina.
Huku pia unaona madoa yamegoma. Nini tena, pole.
Shida ni nini sijajua, lakini mngenipa muda kidogo ningemaliza.
Yaani tena uongezewe muda kidogo. Hapana, tutachelewa. Okay, mtazamaji wa Global TV, hebu sasa hivi nimpe kijiti Bernard Mpangala ili nione na yeye anawaulizaje basi ili tuweze kujua nini kinaendelea. Vipi Mpangala?
Kama kawa, mimi nilikuwa nikifuatilia mpambano huu moja kwa moja hapa, na kikubwa ambacho nimekiobserve ni kwamba sabuni zimetofautiana. Kwanza kabisa wakati ulikuwa unauliza mapovu, lakini naona hata mikono yao kidogo inakuwa tofauti na mwanzo walivyokuwepo.
Yeah. Wanasugua sana, huyu wa Emina hasugui sana, wa All Purpose hasugui sana.
Yeah. Yeah. Na ukiangalia hata mapovu kwa sasa hivi ukiona hawa kidogo mapovu yao yashafifia, lakini sabuni ambayo ameitumia dada pale All Purpose hayapo kabisa.
Pia amefifia, hayapo kabisa.
All Purpose kutoka Emina ni sabuni ambayo mpaka sasa hivi mapovu yapo, kwa maana ya kwamba unaweza kufulia nguo nyingine na zikaendelea kutakata. Lakini ukiangalia mpenzi mtazamaji wa Global TV, ukiangalia taulo hili ambalo amelifua huyu dada na ambao wamefua watu wengine pale, basi utafahamu zaidi kwamba sabuni ya All Purpose kutoka Emina basi ni sabuni bora kabisa kwa ajili ya kufulia nguo zako. Mimi nikujuze tu mwanangu, siku zote wa Makonde wanasema hivi, kizuri kitabaki kuwa kizuri tu. Sasa unaachaje kuchukua sabuni la Emina huko? Inaitwa All Purpose kutoka Emina. Mimi naitwa Mr. Emina. You can call me BMP all the way from Global TV. Nikiwa kama Mr. Emina, kazi yangu ni moja tu, kuwapa watu vitu bora kutoka Emina. Dada, naona taulo lako ni moja kati ya mataulo ambayo yamepita yote, kwa maana ya kwamba limeng'aa.
Limepita kuliko yote.
Okay, tupe siri ya mafanikio sasa ili wenzako nao waweze kujifunza.
Siri ya mafanikio yangu ni All Purpose kutoka Emina. Yaani sabuni hii haichubui mikono. Kwanza unatumia kidogo, povu jingi. Pili, yani mikono yangu, si unaona mikono yangu haijachubuka. Unaona sabuni zingine ukitumia unachubuka mikono, nini, mara harufu mbaya, lakini harufu nzuri, sabuni kidogo, povu jingi.
Harufu nzuri, sabuni kidogo, povu jingi. Emina ndio kazi yao hiyo moja, na All Purpose hiyo hapo ndio imesababisha mpango mzima. Lakini sasa nataka kufahamu ndugu zangu, kutokana na ushauri ambao umepewa na dada yetu pale, vipi wameupokeaje? Bado watakomaa na sabuni zao kaka?
Ndio kaka. Mimi kwa kweli kama nilivyosema awali ndugu, sina jinsi ndugu mtangazaji. Nafikiri kama nilivyosema hapo awali kwamba sidhani kama kuna sabuni nyingine ya kunishawishi nikaacha sabuni yangu, lakini nafikiri sasa nimepata kishawishi. Kwa kweli nimependezwa na sabuni ya Emina, na mimi nafikiri sasa ni wakati wa kuhamia Emina ili niweze kutakatisha nguo zangu. Hebu ona ndugu mtangazaji, kwa kweli mimi mwenyewe kwa kweli
Roho.
mikono hapa inaniuma, imekuwa yani ngozi kama mamba kwa kweli.
Basi suluhisho limepatikana, ni All Purpose kutoka Emina. Amekunjua roho na amesema ya kwamba yeye naye atajiunga kuweza kutumia product kutoka Emina All Purpose nazungumzia. Bro, kwa upande wako
Sina namna, hamna jinsi.
madoa bado yapo, hajatoka.
Of course madoa kwanza taulo yangu hii una hayo yote hajatoka.
Vipi sasa, umeshawishika?
Ya, nimesha sababu dada yangu hapa naona yani sina kinyongo, ila dada yangu hapa naona ni kweli sabuni ya Emina ni nzuri. Kiuhalisia yani taulo yangu na ya dada hapa nikiangalia yangu ni ina madoa mengi, zeni ni chafu, unaona, kiasi kwamba sabuni ya Emina of course ni nzuri, nimeipenda, hata mimi nitapenda kuitumia pia.
Sawa, nikujuze uliyekuwa nyumbani kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya kimoja tu ili uweze kutumia Emina Products. Cha kufanya, fanya hivi. Tembelea katika page zao za Instagram, wanatumia Emina_East_Africa, lakini katika maduka yote supermarket na main supermarket zinapatikana Emina Product. Cha kufanya tu ungana na Mr. Emina ili uweze kupata zako. Na washikaji zangu leo mimi naenda kuwazawadia sabuni kutoka Emina inaitwa All Purpose. Emina
Safi ni afya.
What I can say, Emina All Purpose ni sabuni ambayo kwa kweli yani siwezi hata kuifananisha na kitu kingine kwa sababu wote tumeweza kujionea kwa macho. Tuone kidogo povu kama lote, mtazamaji. Mimi naitwa Catherine Kahabi. Tutakuwa tukikuletea vitu amazing na classic kutoka Emina Products. Nyuma ya kamera yuko the boy perfect mwenyewe Salim, lakini pia tuko naye Mr. Emina, anamzungumzia Bernard Mpangala. Familia ya Emina, ili uweze kupata products na information za kutosha kuhusiana na product zao, yani kwenye page yao ya Instagram unaandika Emina_East_Africa. Then utapata information zako pale, then unawafollow pale na mambo yanakuwa fresh kabisa. Lakini kwenye page zetu sisi familia ya Global, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari, na kwenye website zetu ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. They call me CK, yani Catherine Kahabi.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.